Ni uzinduzi wa tamasha kubwa la Yanga Day hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo hii kikosi cha Yanga kinaenda kuonekana kutambulishwa mbele ya mashabiki wao, na mashabiki wanazidi kumiminika kuingia uwanjani, uwanja wa Benjamin Mkapa, wanaelekea kukiona kikosi chao ambacho kitawawakilisha kwenye michuano yote msimu huu, michuano kuanzia Ngao ya Jamii, FA, ligi kuu mpaka kufikia kwenye ile michuano ya kimataifa ambayo ikumbukwe kwamba Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa ikiwemo African Champions League. Angalia kundi la mashabiki live.
Onekana live. Eh, niambie.
Niambie ndugu yangu.
Safi vipi blaza?
Mbona umeingia na reflector? Wewe ni nani hapa?
Huko ndani ndo katika nani?
Ni kiongozi. Kwa hiyo wewe ni mshabiki wa Yanga?
Eh, ni mshabiki wa Simba, Yanga.
Mshabiki wa Simba.
Eh, Simba.
Ndio maana umevalia hivi. Hebu niambie, unaonaje?
Eh.
Maana wewe juzi umeangalia tamasha la Simba na leo unakuja Simba ndio imezidi.
Ila Simba ndio imezidi.
Mbona unaongea kwa uoga?
Eh, ndio. Sio kwa woga, ile Simba ndio imezidi.
Simba ndio imezidi.
Eh, ndio imezidi Simba.
Basi hamna shida ndugu yangu. Huyo ni mmoja kati ya mashabiki wa Simba, lakini hakutaka kuonekana, amevaa reflector naye anaingia kushuhudia burudani. Unajua mpira sio ugomvi, mpira ni amani, ni burudani, na tunachojivunia Tanzania ni pamoja na kuwa na hizi timu mbili za Simba na Yanga na kuwa na mashabiki wenye uelewa mkubwa wa mpira. Angalia namba kubwa ya mashabiki jinsi ambavyo wanapita kuingia kwenda kushuhudia tamasha lao kubwa la uzinduzi wa kikosi chao cha msimu huu. Benchi la ufundi wanaenda kuliona leo hii tarehe 12 ya mwezi huu wa 9.